الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yote aliyotuamrisha na kujiepusha na makatazo aliyotukataza. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo tutazungumzia juu ya mada nzima ambayo ni mada ya nafsi, tukiwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na bila shaka hii ni Ijumaa ya pili tokea tuanze mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watukufu wa Islam, kwa nini nizungumzie nafsi? Nazungumzia nafsi kwa sababu mwezi tulionao ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni mwezi ambao wa mtu kujitathmini nafsi yake. Watukufu wa Islam, tunapoongelea kuhusiana na nafsi, tufahamu kuwa ndani ya akili zetu hizi nafsi ziko aina tatu. Kuna nafsi ambayo ni nafsi la ammaratun bisu, ni nafsi ambayo inamtaka mwanadamu mara kwa mara awe anafanya mambo mabaya na mambo machafu, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi wala hayaridhii. Hiyo ni aina ya kwanza ya nafsi, kama Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya suratu Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Hiyo ni nafsi ya kwanza ambayo inamtaka mwanadamu mara kwa mara afanye mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki, mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Kuna aina ya pili ya nafsi ambayo ni nafsi almutmainna, ni nafsi ambayo iliyotulia, ambayo hii Mwenyezi Mungu tunanukuu aya zake ndani ya Suratul Fajr. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hii ni nafsi ambayo imetulia, ni nafsi ambayo imeyakubali ya Mwenyezi Mungu yote, imekubali kuyatekeleza maamrisho yake yote ambayo Mwenyezi Mungu amemuamrisha, na imekubali kujiepusha na kujikataza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki, ikajitenga nayo. Ndo nafsi almutmainna, nafsi iliyotulia. Na kuna aina ya tatu ya nafsi, ni nafsi ambayo imetajwa ndani ya Suratul Qiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama. Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qiyama aliapa na nafsi ambayo aliapa na siku ya Kiyama. Kitu cha kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia siku ya Kiyama. Na maulama wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoliapia jambo lolote, ufahamu ndani ya akili yako kwamba jambo hilo ni jambo kubwa na lina utukufu mkubwa, ni jambo kubwa mno.
Mwenyezi Mungu haapi tu bure bure, bali hata akiapa kuna kitu kikubwa, lamul qasam hiyo. Wala uqsimu bin nafsi lawama, Mwenyezi Mungu alafu akaiapia nafsi ambayo mara kwa mara ni nafsi yenye kujilaumu, nafsi lawama. Inapofanya baya inajilaumu, inapomwasi Mwenyezi Mungu inatoa lawama, kwa nini nilifanya kadhaa, kwa nini nilifanya jambo hili? Inajilaumu juu ya yale ambayo mambo ambayo aliyoyafanya hayakuwa mazuri ya kumridhisha Mola wake. Na baadhi ya maulama wakasema hii nafsi lawama ni nafsi ambayo itakuja laumu siku ambayo lawama haitomsaidia. Na hizo aya zimo ndani ya suratu Al-Fajri hiyo hiyo ambayo imetaja ndani ya nafsi iliyotulia. Humo humo ndani yake imetajwa kwamba baadhi ya maulama wakasema nafsi yenye kujilaumu ni siku ya Kiyama, pia itakwenda kujilaumu. Aya ambazo Mwenyezi Mungu anasema wajia yaumaidhin bijahannam, siku ambayo tayari jahannam imeshasogezwa. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku hiyo mwanadamu ndo atakumbuka, lakini kukumbuka huko kumfai nini? Kukumbuka kwake huko kumfai kitu gani? Atatamani arudi duniani aje afanye yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na anayataka, wakati moto wa Jahannam tayari umeshasegezwa. Isaidie nini ndugu yangu Muislamu? Wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsan wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Atasema mwanadamu huyo siku hiyo, siku ya Kiyama, ya laitani qaddamtu lihayati, laiti ningeliitangulizia mema nafsi yangu, uhai wangu ningeliutangulizia mambo mazuri, uhai wangu ningeliutangulizia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, atasema ole wangu, laiti ningeliitangulizia nafsi yangu yale ambayo Mungu anaridhia, ningeliutangulizia uhai wangu katika mambo ambayo Mungu anayaridhia na anayapenda. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kueleza hivyo akasema fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad, fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad, siku hiyo hata adhibu yoyote namna ya kuadhibu kwake Mwenyezi Mungu, kwa maana namna atakavyomwadhibu mtu Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo, hakuna ambaye anaweza kufikia daraja ya ambayo Mwenyezi Mungu atawaadhibu watu siku nzito kama hiyo, siku ya Kiyama. Fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad, na wala hatamfunga yoyote siku hiyo namna ya kufunga kwake Mwenyezi Mungu. Hakuna yote anayeweza kufunga namna atakavyowafunga watu siku hiyo Mwenyezi Mungu, watu ambao walimkera Mwenyezi Mungu, hawakutaka kuyafanya ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia. Tuziambie nafsi zetu nini imetanguliza kwa ajili ya kesho akhira, tusije tukaingia katika daraja hii, daraja mbaya, daraja ya mtu kumweka katika hali mbaya, daraja ambayo ya kumweka mtu pabaya siku ya Kiyama. Anajilaumu nafsi yake, lakini lawama imsaidie kitu gani? Na ndiyo siku hiyo hiyo ambayo watu watamwendea Ibilisi laanatullahi alaihi, watamwambia ewe Ibilisi, wewe ndio sababu ya sisi kuja katika magharika hii ya moto. Ibilisi atawaambia ni nafsi zenu, wala talumu walumu anfusakum, msinilaumu, zilaumuni nafsi zenu. Nafsi zenu ndizo zilizokuelekezeni katika njia mbaya. Kwa hivyo nafsi, ndugu yangu Muislamu, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, jitahidi, pambana na nafsi yako, uingie katika daraja ya nafsi ambayo iliyotulia, Ambayo ndani ya hiyo hiyo Suratul Fajr Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza nafsi hiyo, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulia. Nafsi iliyotulia kama tulivyozungumza mwanzo, ni nafsi inayomkubali Mungu, inayoyakubali ya Allah aliyomwamrisha. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Na baadhi ya maulama wakasema hizi aya, anakuja mtu kukaririwa wakati wa sakratil maut, wakati anaiaga dunia, anaiacha dunia, anakaririwa na Mwenyezi Mungu maneno haya, ya ayyatuha nafsul mutmainna. Malakul mauti anakwenda kuichukua roho yake, anamkariria maneno haya, ewe nafsi uliyetulia, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa umeridhika kwa ambayo Mungu atakupa, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ameridhika na wewe. Na ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia sakratil maut si kitu cha mchezo. Saati al-akhira, saa mtu ya kuiacha dunia, si jambo jepesi hili, ni jambo zito. Yuko imam katika maimamu wakati wa sakratil maut, Imam Ahmad bin Hanbal, roho yake inatolewa. Mwanawe anamwambia baba, sema la ilaha, sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, dakhala aljanna. Mwanawe anamwambia imam, kuonesha kwamba ile habari la sakratil maut, mtu kutolewa roho yake si jambo la mchezo, ni jambo zito. Anamwambia baba, sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, dakhala aljanna. Baba anashindwa, Imam Ahmad bin Hanbal anashindwa kuitamka pale la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anayasema maneno mengine ambayo kuna kitu anakikataa pale. Kumbe wanasema maulama wakati ule ilikuwa pina Ibilisi laanatullahi alaihi yupo katika sakratil maut, kama amemkalia mbele yake pale, anamwambia kufa Myahudi au kufa Mnaswara. Sasa anakataa Imam Ahmad bin Hanbal pale, anamkatalia kufa Myahudi au kufa Mnaswara, na ana kinywaji, anamwambia kinywaji hichi nitakupa, utakunywa ya Imam. Imam Ahmad bin Hanbal anapambana na Ibilisi wakati wa sakratil maut, anakataa, anamwambia sitaki, sihitaji kinywaji hicho, wala siasikilizi maneno unayoniambia ya kwamba nife Myahudi au Mnaswara.